Mikutano ya hadhara na shughuli za kisiasa ni haki ya kidemokrasia katika taifa. Na kwa sababu rais na jeshi lake la polisi wamepiga marufuku mikutano ya kisiasa, na sisi kama chama kikuu cha upinzani tunatambua kabisa kwamba mikutano ya hadhara ndio mahali muhimu pa kucheua matatizo yetu, pa kuyajadili matatizo yetu, na ni wajibu wetu wa kazi ya kisiasa na wala sio fadhila ya rais. CHADEMA tumesema tunaitangaza siku ya tarehe 1 Septemba mwaka 2016 kama siku ambayo itakuwa ni siku ya mikutano nchi nzima ikiwemo maandamano, ambako ngazi zetu mbalimbali za chama kuanzia ngazi ya msingi mpaka taifa tutafanya mikutano in defiance ya oda ya rais, ya oda ya jeshi la polisi kwamba haturuhusiwi kufanya mikutano ya kisheria. Kwa tamko hili nawataka wanachama
Watajitokeza tokeza wengine wa kuwachonganisha chonganisha, na wako wengine ambao wanapenda maandamano tu, na saa nyingine wengine watasema wamezibwa kuzungumza. Wakati walipoziba midomo tuliwaruhusu, walipozungumza juzi watafanya maandamano tumewaangalia. Watakaoleta vurugu mimi nitawashughulikia kikamilifu bila huruma, na wasije wakanijaribu. Mimi ni tofauti sana, na kama wapo watu wanawatumia wakawaeleze vizuri. Mimi sijaribiwi na wala sitajaribiwa. Manyoni oye! Manyoni oye! Tunataka nchi hii iende mbele. Wananchi hawa wana shida. Nimefurahi, mmekusanyika wengi sana, na hii ndiyo ishara tosha kwamba makao makuu yako Dodoma. Dodoma ndiyo penyewe. Haiwezekani wabunge zaidi ya 300 wanakaa Dodoma, makao makuu ya chama changu ninachokiongoza kiko Dodoma, halafu ifike serikali ninayoiongoza ambapo mawaziri wenyewe hawafiki hata 30 na manaibu waziri na makatibu wakuu tushindwe kuhamia Dodoma. Tunapoadhimisha siku za mashujaa, hatuwezi tukamsahau baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.